Habari na hujambo ndugu msikilizaji, leo nakuletea makala hii ambayo leo tutazungumzia wale wachezaji ambao kwa dhati wanaonekana kumchukia Christiano Ronaldo. Na namba moja tunaanza na Gonzalo Higuain. Kwa mujibu wa Gonzalo Higuain, yeye anadai tu kwamba Christiano Ronaldo ni mchezaji ambaye anapigiwa tu chapuo, si wa uwezo kiasi hicho.
Ana ubinafsi mwingi, kama usiposema yeye ni bora hawezi kuwa rafiki yako. Cristiano anafikiri yeye ni bora, lakini ni anasifiwa tu.
Hii yote ni kutokana na kile ambacho kinasemekana Christiano Ronaldo ndiyo sababu ya Gonzalo Higuain kuondoka Real Madrid na kujiunga na Juventus, lakini rafiki yake kipenzi Karim Benzema yeye alitetea kuhusu hili na kusema kwamba sio kweli. Mnamo mwaka 2018 Christiano Ronaldo alijiunga na timu ya Juventus, ambapo hapo alienda kuungana tena na Gonzalo Higuain ambaye aliondoka Real Madrid. Lakini hii ilikuwa ni kama kumfungulia milango Gonzalo Higuain ya kutimuka Juventus. Lakini vile vile si Higuain peke yake, pia namba 2 anaingia Arturo Vidal. Arturo Vidal yeye katika mwaka 2017 katika moja ya press conference yeye alitoa maono yake kuhusu Christiano Ronaldo mbele ya waandishi wa habari.
Cristiano ni mpumbavu tu, hana lolote kwangu.
Katika mechi ya UEFA Champions League, Vidal alilalamika na kusema kwamba marefali walikuwa wakimbeba Christiano Ronaldo. Ronaldo hakufurahishwa na hiki na alimuonyeshea wazi kwamba hajapenda jambo hili Arturo Vidal. Na Arturo Vidal vitu ndo kwanza vikatia moto. Arturo Vidal si mtu wa kusahau, na hapo ndipo bifu la Christiano Ronaldo likaendelea. Lakini namba 3 anaingia mtu anaitwa Gerard Piqué kutokea pale Camp Nou, Barcelona. Mkatalonia huyu yeye anachofikiria ni kwamba Christiano Ronaldo ni mtu ambaye ana cheat na si kwamba ana kipaji kiasi hicho.
Ronaldo ana tabia fulani hivi ya kujirusharusha uwanjani.
Piqué amekuwa ni mwenye kuteswa sana mara kwa mara na Christiano Ronaldo, lakini bado hii haijamfanya yeye aache kumtania Christiano Ronaldo. Mwaka 2016 Gerard Piqué alimkejeli Christiano Ronaldo pindi wakati wanafurahia ubingwa wao. Orodha hii namba 4 ni Dani Alves ambaye yeye anaingia katika orodha hii ya wachezaji ambao kwa dhati wanaonekana kumchukia Christiano Ronaldo. Upo uvumi ambao unasemekana Christiano Ronaldo amekuwa ni mwenye kushinda pale ambapo wanacheza na Barcelona. Katika moja ya press conference, Dani Alves alikuwa na haya ya kusema kwa waandishi wa habari.
Pale anaposhinda kila mtu humzungumzia. Sasa imefika mahali ajifunze kushindwa.
Na bifu hii ilianza pale ambapo Dani Alves yeye alianza kutoa komenti zake katika Ballon d'Or.
Sijui kwa nini Ronaldo yupo katika usiku huu wa leo wa Ballon d'Or.
Baada ya komenti hii, usiku huo Christiano Ronaldo hakumsalimia Dani Alves, na hapo ndipo bifu lao likaendelea. Lakini katika orodha hii namba 5 anaingia mchezaji wa kutokea pale Atletico Madrid anaitwa Koke, ambaye yeye mnamo mwaka 2016 ambapo kulikuwa na Madrid Derby, Koke alimtusi Christiano Ronaldo kwa kusema kutokana na mtandao Christiano Ronaldo ni mwathirika wa chuki dhidi ya mashoga. Uso kwa uso Christiano Ronaldo alimjibu kwamba sawa ni mbaguzi lakini ni tajiri. Mimi naitwa Ibrahim Hassan Majingo almaarufu kama Mwarabu wa Kusini, nikiwa nimeshirikiana na Abdul Karim pamoja na Imrani. Tuko tunaletea dondoo hizi chuki dhidi ya Christiano Ronaldo.